Toka katika hospitali kuifanya ziara ya kuwaangalia wagonjwa na kuwafariji. Sasa tunaianza safari ya kutoka katika jiji la Bujumbura na kujielekeza Kagwema kunapopatikana kituo cha watoto mayatima. Ni harakati tu chini ya uongozi wa kundi la Kheri na kiongozi wao mpendwa Sheikh Khalid Osman Bahame. Tunaianza safari hii kwenda kuwatizama watoto mayatima baada ya kutekeleza kile ambacho ni kawaida, ni ada na ni ibada ambayo kundi la Kheri imejiwekea kuifanya kila wiki, la kuwatembelea wagonjwa na kuwapelekea kile ambacho Allah atakuwa amewajalia. Sasa tunaianza safari tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kufika salama na usalama, kuwaona watoto mayatima wanaopatikana katika mji wa Kagwema. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyozingatia, tayari tumewasili katika mji wa Kagwema, sehemu ambapo kunapatikana watoto mayatima. Kama unavyoona Waislamu ni wengi mashallah, wale ambao wamejaribu kuacha muda wao, kuacha vitu vyao, kuacha shughuli zao na kuweza kuja kuwafariji watoto hawa mayatima kwa kuwatembelea na kuwaletea chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amewajalia. Chini ya uongozi wa Sheikh Khalid Mabeti, kwenye kundi la Kheri, mambo ni mazuri mashallah, mambo yamependeza. Ni jambo ambalo linafurahisha, ni jambo ambalo linatia moyo, ni jambo ambalo linatengeneza imani ya Waislamu. Kama unavyozingatia mpenzi mtazamaji, msafara wetu ndio huyu hapa, tumewasili katika kituo hichi cha watoto mayatima wanaopatikana hapa Kagwema. Unashindwa nini ndugu yangu Muislamu kuja kuwasaidia watoto hawa, japo kuwatembelea basi kwa kuwatazama tu na kujua wanaendeleaje, kujua hali zao ziko vipi. Angalia Waislamu wengine wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, kina mama hawa, Allah walipe kheri kabisa. Wanaendelea kumiminika na kuingia ndani ya nyumba hii ambapo wanapatikana watoto mayatima. Jaribu, jitahidi kadri na uwezo wako, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kuchangia na watoto hawa mayatima kwa kuwatembelea, kuwaletea chochote kile. Una watoto wako nyumbani wanahitaji mahitaji kila siku, basi tambua kuna watoto wengine ambao hawana baba, hawana mama, nao pia wanahitaji mahitaji, wanahitaji chakula, wanahitaji sabuni, wanahitaji mambo mengi sana, yale ambayo sisi Waislamu tunaweza kuwafanyia na kuwafariji na kuwaonyesha kuwa tuko pamoja kabisa.
Ko kundi la kheri ryoza hano mugani vyabashobokeye ku bibazo twari dufise, mwese muravyibuka. Ni ijambo ryo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala. Muri rusangi mubifurije iki uyu muryango watugendeye? Nimwariye mwaraye inzara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك ما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Ala dhalika mina shahidin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twagira dushimira abashitsi bacu ivyimbamutima ku kigoro mwagize ko kuza kuturaba, nga tubabwire ibibazo vyo ngaha. Nje nserukiye abandi ngaha bagenzanje mvuga ijambo. Twebwe abana bo ngaha twashatse kuza kuba ngaha. Imana yaremye ibintu bibiri, urupfu no kubaho. Abavyeyi bacu bashikiwe n'ikintu kimwe muri ivyo, iciba imvo yo kuza yuko twoba ngaha. Twebwe ngaha turya mutamarushe, tukambara mutamarushe. Twobasaba yuko mutohereza ngaho, kuko muhereje ngaho nawe yoruha. Tubasaba yuko mukuza ngaha mutoteba, kuko mutevye mwosanga yarushe cane. Twosaba kandi n'abafise akazi mukora, n'ako kazi nyene mukora muturabire natwe ico mwodufashamwo. Twashatse kuko twoba ngaha, twebwe ngaha umutama wacu ararondera hirya no hino aho yoronka ibyo dufungura. Gusaba yuko mutohereza ngaho, saba Imana yobahezagira, ibongera imigisha n'amagara meza n'uburondezi bwiza, ibarinde n'ingwara, ibarinde n'amashuri vy'abana b'abantu, ibahe n'ibihe vyiza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, waheshimiwa Waislamu, kwa mara nyingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natoa shukrani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlinzi wa viumbe vyote. Tumtakie rehema na amani kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad, na watu wa nyumbani kwake na wale wote wataofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Allah, tunakuomba kwa huruma utuweke miongoni mwa hawa la umma, amin. Nitoe shukrani za dhati kwake Allah kuwawezesha ndugu zetu kutoka kwenye mji mwingine ama nchi nyingine kufika Burundi na kujifikiria kuwaona watoto hawa waliokuwa hapa. Allah Karimu awalipe malipo yaliyokuwa bora. Katika safari zote mmezifanya, Akupunguzieni siku ya hesabu Mwenyezi Mungu. Bila kawia, ya hapa mnayajua tu sana, sijamuona mgeni hapa. Kiongozi wetu Alidimabeti alikuja amewaambia ya hapa yote mnayajua. Juzi tumefisha mtoto. Kusema mtoto atupe maiti ya mtoto ilikuwa patashika. Tuna watoto wane wanaumwa na mtoto mmoja yuko Maramvya, hali yake si nzuri, anaitwa Rashidi. Ni yule alikuwa amekauka damu juzi juzi, amerudi tena kukauka damu mara nyingine, hali yake si nzuri. Ewe Muislamu, changia kwa kumponesha mtoto yatima, kutaka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipo vikaratasi kusema tupate maiti. Yuko mtu Mkristo alijitoa dhamana, katoa kitu chake ili maiti itolewe hospitalini Gihanga, thamani ya 200,000 franka 82,000. Hiyo pesa ilikosekana, lakini Waislamu tuna hela tu nyingi. Na walikataa kutupa maiti wakisema kwamba Waislamu murafisa mafaranga nayo mubuze, hamkosi pesa Waislamu mnazo, toweni pesa. Mtoto alikata roho kwenye azana ya kwanza ya Ijumaa, tulipata maiti saa 12. Shahidi Rabi. Ndugu zangu, kama amezungumza mtoto huyu, si wao walitaka kuwa hapa, na mimi na wewe hatukutaka, hatukupa ala chochote kuitwa jina fulani. Nisiwachoshe, mimi ni mwingi wa kusema. Allah awawezeshe, Allah afungue vifua vyenu, awajalie umri mrefu wa kheri na salama, ili muweze kumtumikia. Nikaribishe kiongozi wangu, kaka yangu, mlezi wa watoto yatima waliokuwa Kagwema, Alidimabeti. Mengi zaidi atakufasirieni. Wabillahi tawfiq. Karibu Sheikh.
Ahbaba Rasulil Karim, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba na sisi tungetoa takrimu ya Qur'an. Nikidhani shekhe akuja hapa kulala, nitakuchokesha uje tusomee aya ambazo zinaambatana na hichi kituo inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. إنه كان حوبا كبيرا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما اكتسبوا، للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربين، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى فارزقوهم منه وقولوا قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. ولا تأكلوا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا معروفا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Sadaqallah. Sema kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba shekhe, mlolongo wa aya hizi ni kwamba zinazungumzia kituo hichi. Ni kwamba ndugu zangu, dini sio lele mama, dini ni kuchoka, halafu mengi mazuri ni hapa hapa duniani Allah huwa analipa, na sana sana utapofika kaburini katika maisha ya barzakh utaona zile kheri ambazo unazifanya, alafu fainale ni yaumul qiyama katika maisha ya milele. Allah tunamuomba kutokana na michoko ambayo tunapata katika siku ya leo, Allah turuzuku hapa duniani mambo ya kheri, na kaburini kaburi zetu ziwe na nuru, na yaumul qiyama tuwe na mtume wetu Muhammad katika pepo ya Firdaus. Ni kwamba programu zinaendelea. Baada ya dakika moja tu ni kwamba tutasema buriani au poleni kutokana na kijana wetu ambaye wa miaka 9 amerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana hikma, anajua yale ambayo anayafanya. Mtoto mdogo kufariki inakuwa ni kheri za wazazi, Mwenyezi Mungu anaweza akajalia wakapokelewa vizuri, kwa sababu anakuwa hana hatia wala hana madhambi. Na Maalim Ramadhani, pole sana na kazi ambayo unaifanya. Nikidhani ukitaka kujua misukosuko ya dunia, wallahi jiingize katika masuala ya dini. Utatukanwa huko mwizi, utatukanwa haufai, umetia watoto hapo kwa maslahi yako. Haya ni yote ambayo utapitia kuyasikia. Kwa hiyo nikwambia, istainu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin. Kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jikite katika kusali, na Allah anapenda wale waja ambao wanasubiri. Na sisi tunafika hapa, asilimia kubwa hatumfuati si Ramadhani, tunafuata hawa watoto ambao mnawaona hapa. Nikizani mimi kipimo cha Bwana Ramadhani upande wangu, hiyo siku tumeongea na jamaa yangu, tumuingilie ghafla, tukutana wale watoto. Sasa ndio tukakutana wamezidi sasa zaidi ya siku zote. Nikasema watoto alhamdulillah. Sasa wanadamu, nikizani mjitahidi sana kuwa na tabia ya kutokuwa na dhana. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'da adh-dhanna ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd an yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh. Enyi waja ambao mliamini, mjitenge mbali sana na mambo ya kudhania dhania. Hakika mambo ya kudhania dhania ni mabaya, ni mabaya Waislamu. Hivi kweli mmoja wenu anaweza akaikaa na maiti ya ndugu yake akaanza kula nyama zake? Ndio mfano wale watu wa kudhania, wale watesi na kadhalika Waislamu. Kwa hiyo ukiona mtu katika masuala ya dini, msapoti ndugu yangu, kwa sababu dunia ya leo hatutizami kheri, tunatazama kufeli kwa mtu au mtu akitereza. Na haya ni mambo kabisa, ndio maana mnaona dunia imekuwa potopoto, dunia imekuwa haieleweki. Wallahi dunia haina utamu. Hapa sisi yote hapa tuko tunaishi maisha haeleweki. Leo watu wallahi unakuwa unatembea mtu anasema mwenyewe, unajua nini? Tumejiingiza katika vitu ambavyo Allah hakumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, pindi mtakimbia kitabu chake, maneno yake, utajo wake, atakuleteni maisha yenye dhiki, na siku ya kiyama Allah atatufufua vipofu. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi sana kuwa wamoja, sana sana katika vitu kama vile hivi, wajane, wagonjwa. Jitahidi Waislamu, ukiwa na hiyo fikra hautadhalilika mwenyewe hapa duniani. Kwa hiyo ni kwamba tupole sana Bwana Ramadhan, na sisi sote tumepoteza mtoto wetu, na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haifi isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni baina wa kafu wa nun, innama amruhu idha arada shay'a an yakula lahu kun fayakun. Akitaka jambo liwe papo hapo, na Allah ana uwezo bwana. Hawa watu tuko hapa wote hapa, Hamtatoka na mwewe wote kesho mtakuwa makaburini. Allah anaweza Sheikh. Allah anaweza. Sasa hicho ni kitu ambacho tunajitahidi sana kukifanyia kazi, kama alivyosema mshairi, ya man biduniyahu ishtaghal wa harahu tuli al-amal al-maut yakhti bakhtatan wal qabru sunduku al-amal. Huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiandalie Waislamu pamba na mkate wa safari, kwa kuwa tunajishughulisha na dunia yetu na kurekebisha mali zetu, biashara zetu, programu zetu. Hivi kuna watu wiko hapa, iko kwambia mimi 2030 bana hapa Gihanga hapa ni etage 3. 2030 utafika wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukafika, sema insha Allah Mwenyezi Mungu akitaka, tukiwa katika kazi zangu za halali insha Allah. Lakini mtu anapanga programu nyingi, hajui makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwana Ramadhani, poleni sana. Kwa hiyo tuko na ujio wa shekhe wetu Sheikh Abdul Hamid Ibn Yusuf, kila namfahamu, mtoto wa Sheikh Yusuf Mahmud, kwa sababu mzee kafa vizuri alhamdulillah, kaacha vijana ambao wanaendeleza dini. Sheikh, mimi najua kuna mzazi amezaa watoto wote ni wavuta bangi, na mke wake ni mvuta bangi na baba mvuta bangi, inakuwa ni bangi plus bangi egal bangi. Sasa sijui huyo mzazi atakuwa vitu gani? Wallahi Sheikh, watu wanawake na wanawake ni wakacheri. Sasa mzee kafa vizuri, kaacha watoto kama vile hao, insha Allah Mwenyezi Mungu apanue kaburi lake. Na ninaamini mzee mengi mengi wallahi asilimia kubwa ni mazuri, yale madogo madogo ya kibinadamu yalifanya kama mwanadamu. Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu. Kwa hiyo insha Allah tutampa Sheikh Abdul Hamid dakika zingine 5 aongee kuhusu watoto mayatima, alafu programu za kuwakabidhi zawadi zao, alafu tusali ndio tuanze msafara wetu insha Allah. Wallahi Waislamu njaa mzivumilie, hatuna cha kuwapa, mtakula thawabu mpaka yaumul qiyama insha Allah. Fadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Shukrani anastahili Allah tabaraka taala. Wallahi sala na salamu zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli al-mawqif ndo mara kwanza mimi nafika sehemu kama hii kuwatembelea watoto mayatima. Linaumiza kwa kweli. Hivi nimezingatia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu yatim, mimi na mtu ambaye kajipa peni ya kumlea yatima tu kama vidole viwili peponi tunashikamana. Mtoto aliyetangulia hapa kusema amesema maneno mazito kweli. Amesema kwamba wenyewe hawakuchagua kuwa hapa, na Allah aliumba vitu viwili, wa annahu huwa amata wa ahya, na yeye Allah ndiye anayeua na ndiye anayewapa tu maisha, na wazazi wao hawako hapa, na ndio maana wao wako hapa. Subhanallah, wallahi linasikitisha sana, lakini ni kazi ya Allah. Allah ndio anafanya hivyo, na Allah yeye yafalu ma yasha. Watukufu wa Islam, kwenye Qur'ani Allah anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم Yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah asema kalla balla tukrimuna al-yatim, sivyo nyinyi hamkirima yatima. Kalla balla tukrimuna al-yatim, nyinyi hamna tabia kukirima yatima. Wala tahaduna ala ta'ami al-miskin. Dukkat al-ardu dakkan dakka, siku ardhi itapasuka. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola na malaika swafu swafu. Wajia yauma idhin bijahannam, hiyo siku na jahannam italetwa. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, yauma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, siku mwanadamu atakumbuka na atakumbuka kabisa. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, hapo ndo mwanadamu atasema ule wangu mimi nimefanya nini katika maisha yangu. Watukufu wa Kiislamu, wallahi hii sehemu ni sehemu inatia huruma. Piga picha, ingekuwa Allah amekuchagua wewe ndio mtoto wako wewe hapa, wallahi hawa watoto wako hapa hawajamkosea Allah lolote, wala sisi ambao watoto zetu wako nyumbani kwetu, wako kwenye majumba yetu, wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanasoma, hatujakuwa vipenzi wa Allah sana kuliko wale ambao wazazi wao wako hapa, wazazi wao hawako hapa. Ni kazi ya Allah, anafanya atakayo kwa hikma. Kwa hiyo tunastahili wallahi, tutakaporudi manyumbani kwetu na hata tungaliki hapa hapa, tujikurubishe kwa Allah na tumshukuru Allah kwa neema ambayo bado tungali nayo, na tuwaombea watoto Allah wawafikishe, na kama tunaweza tuchukue mali zetu tu tunakumbuka watoto, na tujitahidi sana kuzingatia kwamba wao hawakuchagua kuwa hapa, bali ni utashi wa Allah kwa kutupa mtihani sisi. Hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo watu wanadhani kwamba watasema si tumeamini tusiopi fitna. Hii ni fitna kwetu. Je, tutafunga macho yetu? Tutakalia masikio yetu? Tutawatupilia? Tutawaacha? Allah atatuuliza. Allah nakuomba warahisishie watoto hawa na utujalie daima tuwakumbuke, na watu ambao wanawasimamia wape vifua vipana waweze kupeleka gurudumu hili kwa salama na baraka, na uwape imani na uchamungu wa kuweza kupeleka gurudumu hili kwa salama na amani. Wallahi ulimi unakosea kuyasema kwa sababu muonekano na mtazamo na tokeo ni likubwa kuliko mazungumzo. Yaani nakosea kusema, na nashukuru sana ndugu zangu kunileta hapa, ndio mara kwanza napaona, na hii ibada ya kutembelea mayatima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sana, akasema mtu ambaye atawalea mabinti wakamsumbua atakuwa ni pazia kwake kuingia peponi. Vipi mtu ambaye atakayewalea mabinti na watoto hasa wasiokuwa kwake, inakuwa vipi siku ya Kiyama? Kweli hizi ni ibada tukufu wa Islam. Sio lazima uje na wewe uishi hapa, lakini zile pesa zako ndogo ndogo unazozipata, ingia kwenye kauli ya Allah tabaraka taala aliposema, anasema Allah, hakika pepo ni ya watu wacha Mungu. Kisha kafika anasema akhidhina bima atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin, ni wale watu ambao watachukua humo peponi yale ambayo Allah tawapa kwa sababu walikuwa ni wema kabla ya hapo. Kisha Allah akasema wema wao kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, jitahidi kwenye mali yako pawe hizi fungo. Haqqun lisaili, uweke kwenye mali yako utakayokuwa unapata labda ya mwezi mshahara, pawe haki ya mwenye kuomba, wal mahrum, na yule amenyimwa, aliharamishiwa, ana watoto hawana wazazi wao, labda wazazi wao wangekuwepo hawangekuwa hapa, na wangewapenda sana na wangewapa pesa. Kwa hiyo wangewaruzuku zile pesa ambazo wazazi wao wangewapa, wamekufa, Allah anazipitia kwako wewe. Kwa hiyo usizibani ukawakumbuka tu watoto zako, wakumbuke na watoto. Allah warahisishie kwa kweli na wajalie waweze kupata mbadala. Na kwa kweli anayewasimamia tunampa pongezi sana, ashikilie hili jambo kwa meno ya magego na ajitahidi kuwa na ikhlas, afanye hili jambo kwa sababu ya Allah tabaraka taala amlipe, asilifanye kwa sababu ya dunia. Na pia ajitahidi apambane kadri awezavyo kuweza kuwalea vizuri. Kwenye aya tumezisoma kwenye sura An-Nisa, Allah anasema bitalu liyatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, usili mali zao kwa wingi na kwa haraka na kwa israf, kula taratibu taratibu mpaka wawe wakubwa. Wala taakuluha israfa wa bidaran an yakbaru waman kana ghaniyan falyasta'fif. Ukiwa mashallah umejaliwa na Allah, mfuko wako ni mzuri, uko na pesa yako, wale usili vya kwao. Waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, lakini pia ukiwa unahitaji kula taratibu taratibu katika kuwalea zile mali zao zile zinakuwa na wale wanaenda wanakuwa vizuri, waende wanakula vizuri na wenyewe. Allah aliwapa huu mtihani kwa sababu ya kutupa mtihani sisi wote. Allah atusamehe madhambi yetu, na pale ambapo tunafanya mapungufu zidi ya mayatima, Allah aweze kutuonesha na aweze kutuongoza na atupe uoga kwenye nafsi zetu tuweze kuwakumbuka. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad.
Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kwamba naenda kumalizia ni kwamba tumefikia sasa muda wa kusimama na ukabidhi zawadi hizi. Kwa kweli waliosema nyuma ya mwanaume pana mwanamke, mnikubalie hilo. Kama mwanaume ametulia, basi nyuma yake pana mwanamke, na hapa tunakusudia mwanamke awe ni waheri, na mtake msitaki, mpende msipendi, Burundi wakina mama wanashinda wakina baba ucha Mungu na kujitolea. Nalisema kinywa kipana na kamera zinikamate. Najua hapa atakosa mtu kucomment. Sisi tuko muharakati muda mrefu, ikiwa ni hiyo misikiti, ikiwa ni mayatima, hospitali, wagonjwa na kadhalika. Hii programu tumeianza ni kama siku tatu nne tu, lakini utaona wakina mama wanakuwa kipaumbele hata kukuuliza, ila mijanaume yenyewe ni bure tu, ni bure, kutaka bure. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wenyewe waongoze, lakini sio wote. Naona Bat Sauda anaanza kunja sura. Sio wote, lakini asilimia kubwa wanaume hawatoi wala hawataki kheri. Kwa haraka haraka tu mtu anakaa kikao cha kahawa, mawaidha yako mpale msikitini 19 yuko mkikao cha kahawa, aingi ndani. Sasa utaniambia niseme nini? Sasa wakati wa shida zao ndio mtu anakutafuta. Unaona sura iko tu ndani ya salon yako. Unataka nini? Wewe bwana maiti nini? Sasa wewe unakuja kwangu juu ya shida. Haya ni masuala ambayo tu tunaambizana wazi. Na hivi mimi nataka kubadilika sasa. Kama hauko mtu wa kheri na mimi si kuwa na wewe. Kundi na kundi lenzake. Kuku anatembea na kuku wenzake, bata na bata wenzake, njiwa na njiwa wenzake. Haiwezekani upende dunia na shari, alafu wakati wa shida zako ndo ustazi anatafutwa sasa. Haya ni masuala ambayo tunafanyia kazi jamani. Hey, kuna watu makundi yao ni majahil, alafu na hao hao ndio utakutana anataka kumpiga kachi imamu, anakosoa wenye hakusomaga juu ya masuala ya dunia. Haya tunayaongea wazi na watu wayasikie. Hapo mnavyoona ni vitu vidogo Sheikh Ramadhani, lakini Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Tuanze kutaja kimoja kimoja.
Nikizani tuna mchele alhamdulillah uko hapa, na watoto waje, njoo na watoto wadogo tu, watoto wadogo hata wane wanaume na wane wanawake, na wanawake njoni hapa.
Kama wawili hawa hata tuchukue hawa hapa, hata tuchukue hawa.
Naamini kwa nguvu za Mungu siku 5 watoto watakula, watakula alhamdulillah.
Shaka kwenu. Mama kwa hapo pembeni. Chukule waone maji.
Ona kama hao mabinti miaka yao.
Geukeni huku. Geukeni huku huku. Sogeni huku.
Haina shida, Allah ndo anapanga. Allahu yafalu ma yasha. Sheikh, wapokeze nini hapo, mfuko moja mafuta, na pana bungongo wao hapa, pana mchele, maharagwe, unga hapa hapa tu.